Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tupepeane hewani wote. Mungu awabariki sana. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Na nafurahi kuwaona tena wote tukiwa pamoja siku ya leo. Maana tunapokutana hivi tunafarijika. Amen. Leo kuna sehemu ambazo watu hawezi na kukutana hivi, lakini Mungu anazidi kutupigania na kututetea. Nimefurahi kuwaona watu ambao siku nyingi hatujawa nao. Furahi kumuona mzee wetu Malve. Nimefurahi kumuona kijana wetu kule nyuma. Nimefurahi kumuona na nani tena? Na Bede. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni mara ya kwanza namuona Bede hapa kanisani toka tulivyohamia hapa. Mungu awabariki. Basi nitakwenda kusema kwamba leo tumebarikiwa na tuna mgeni rasmi ambaye tutakwenda kumbariki siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa letu linakuwa na linaongezeka. Nikisema linakuwa na linaongezeka, kuna kuongezeka kwa idadi, yaani watu kuwa wengi. Pale tunapopata watoto tunajua ndio kanisa la kesho. Lakini pia kanisa linakuwa kwa sababu ninamshukuru Mungu sana kuona kwamba kuna watu ambao wanainuliwa na kukua katika kuamini na katika kumpenda Mungu. Hiki kitu nimekiona, mnaona hizi tiles zilizoko hapa chini? Hakuna hata tangazo lililotolewa hapa kwamba tuweke tiles. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa limefikia hatua ambapo watu wanaona kwamba nini kinahitajika kanisani na wanafanya bila kutangaziwa. Ndio maana nasema kanisa linakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaanza kupata watu wa namna hiyo kanisani. Sifa kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haya yote yanayofanyika hapa, hakuna tangazo linafanyika. Watu wenye watumishi, kuna mtu anaenda kushawishi watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo waliofanya hii kazi pia tutawaombea baada ya kubariki mtoto. Niombe viti viwili hapa mbele, nimkaribishe Ndamu na Mary wapite hapa mbele pamoja na mtoto ambaye ni mgeni wetu rasmi siku ya leo.
Amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu amefanya.
Jamani, Yesu amefanya, amejibu maombi,
Amejibu maombi,
amejibu, amejibu kwa wakati.
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo.
Huyu Yesu amejibu haja
Jamani Yesu amefanya.
amejibu leo,
Amejibu maombi,
amejibu,
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo.
haleluya, jamani Yesu.
Jamani Yesu amefanya.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ndoa ina raha yake.
Amen.
Tunaona Ndamu leo ashakuwa ashajifanya mzee na anaitwa baba sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mary, tunamwona Mary sasa hivi. Na ule unene umeongezeka tena. Alikuwa anakatakata mitaa hapa, sasa hivi kumuona ni adimu sana hapa town. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana wote ambao hamjaoa na kuolewa, na washauri muoe na muolewe. Yakishindikana tutatengeneza, lakini muoe kwanza. Haleluya. Tunaenda kwenye swala la kubarikia mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mtu mmoja anisomee Marko 10 mstari wa 13 hadi 16.
Nasoma Marko 10 mstari wake wa 3,
13.
Marko 10:13. Tunasoma kama ilivyoandikwa. Biblia inasema, basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. 14. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amen. 15 inasema, amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. 16. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili andiko linaonesha ni namna gani kuna umuhimu mkubwa wa watoto kuwabariki mbele ya madhabahu ya Mungu. Wakati Yesu anapita, watu wakamletea watoto kwamba Yesu, tunaomba angalau uwaguse tu. Baadaye wale wanafunzi wa Yesu walifanyika kama mabodyguard muda mwingine. Unajua kuna wakati ambapo Mungu akikutumia kwa viwango vya juu sana, unaweza ukakosa ile comfortable ambayo umezoea kupita pita mtaani. Mpaka ndio maana unaona kuna wachungaji manabii ambao wanatembea na mabodyguard. Hapo kuna mtu anatoka na shida zake huko anataka kufike tu anakukumbatia ili uangalie namna ya kumsaidia. Kwa hiyo wale wanafunzi kulingana na umaarufu aliyokuwa nao Yesu wakafanyika kama walinzi. Na baada ya kufanyika walinzi, baada ya watu kuwa wameleta watoto wao, wale wanafunzi wakawasukuma wakasema, hebu sogeni huko. Hebu mwacheni kwanza mwalimu wetu, mwacheni kwanza Kristo. Lakini Yesu, Biblia inasema, unajua kuna wakati mwingine ukiangalia mtu ambaye mnatembea naye, mnafanya naye kazi kila siku, kafanya kakosea, muda mwingine unaweza kujichekesha tu hivi kwamba uzibezibe macho. Lakini Yesu Biblia inasema Yesu akakasirika. Akasema, kwa nini mnawazuia watoto kuja kwangu? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu tendo la kuwaleta hao watoto hapa kwangu, maana yake wanakuja kwa imani ya wazazi wao kuwaambatanisha na kuwaweka wakfu mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Tendo la kumbariki mtoto madhabahuni ni tendo la muhimu sana ambalo wazazi wengi tumekuwa tukidharau na kuyachukulia kirahisi. Lakini pale unapompeleka mtoto kwenye madhabahu, maana yake nini? Kwamba mzazi anasaini na kuamuru kwamba huyu mwanangu tangu sasa namkabidhi kwenye mikono ya Yesu Kristo mpaka pale atakapokuwa mzee. Na huku kuna watu ambao unakuta wana watoto lakini hawajawaleta kanisani kubarikiwa. Kwanza nyie mliokuja hapa, kama mlileta na sadaka yenu, sogezeni sadaka yenu hapa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hawa wazazi wanasema siku ya leo kwamba tunamleta mtoto mbele ya madhabahu hii ambaye Mungu anayeabudiwa hapa ndiyo awe Mungu wa mtoto wetu tangu sasa na hata milele. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona sasa mambo haya. Leo supu tunakunywa supu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa wengine wanakuwa hawataki kuleta watoto kubarikiwa, wanaogopa kuleta kondoo. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema ni kwamba unisikilize, wazazi mnisikilize. Unapomleta mtoto wako mbele ya madhabahu, mbele ya watumishi wa Mungu walioitwa na Mungu wa kweli, unakuwa unamaanisha kwamba Tunamleta mtoto mbele ya madhabahu hii ili kwamba Mungu wa madhabahu hii awe Mungu wake tangu sasa na hata milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni tendo la kiroho ambalo wanamuweka wakfu huyu mtoto mbele za Bwana. Nami nasema kama mtumwa wa Kristo, mtoto huyu tunamwambatanisha na madhabahu hii kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu akawaita na akawabariki. Biblia inasema akawakumbatia, akawaambia waacheni waje kwangu, maana mtu yeyote ambaye hatofanana na hawa watoto. Tunapombariki leo mtoto, kuna mbegu tunaiweka ndani yake, na ile mbegu mpaka mtu aje aitoe sio kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna wengine wakizaa kitu cha kwanza wanaita bibi zao, bibi njoo. Bibi naye anakuja na kakitu anaacha kwa ule mtoto, ile mbegu atakayopanda. Ndio maana wengi unakuta wanasumbua, unajiuliza huyu ni nini? Kumbe kuna mbegu amepandiwa na bibi yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Na sisi tunakwenda kupanda mbegu kwa mtoto huyu. Jina la mtoto anaitwa Daniel. Yale majina yenu marufuku. Kuanzia leo ni Baba Danieli na Mama Danieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto anaitwa Daniel Control Ndamulengwa. Amezaliwa tarehe 21 mwezi wa 5 mwezi huu mwaka 2026. Nimefurahi sana kumleta mtoto akiwa bado mchanga namna hii. Maana kuna wengine wanaleta watoto Aisha ota meno, katoto kashaanza kutukana, kashajua kila kitu. Ndio anamleta mtoto baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtoto sasa hivi sasa ndo anakuwa na siku 10 na ngapi? Siku 10. Leo ndo anaeneza siku 10. Kwa hiyo safi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yake anaitwa Control Nitalo Ndamulengwa na mama yake anaitwa Mary Ndamulengwa, ambao walifunga ndoa madhabahuni hapa. Ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2025. Bwana Yesu asifiwe sana. Tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2025. Kwa hiyo mpaka leo hii wapo kwenye ndoa kwa miezi 10 na kidogo. Na kwa kwao kwenye ndoa wametuletea na baraka ya mtoto kanisani. Mungu awabariki sana. Baada ya kusema hayo, acha tuchukue nafasi. Naomba msogee kidogo, wachie hapo hapa katikati kidogo. Sogee kidogo, kiti kidogo, sogeze kwa hivi.
Ametenda maajabu,
Nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, oh, siwezi.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu,
Karibuni mahali hapa, tuwazunguke hawa wazazi.
ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza.
Huku mbele, nami nitapaza sauti na watumishi pamoja na kanisa nzima kwa ajili ya kumweka wakfu mtoto huyu mbele ya madhabahu hii. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kwa baraka hii, baraka ya pekee uliyoiachilia ndani ya kanisa letu. Maana katika kuongezeka kwa watoto ndani ya kanisa hili lipo tumaini kwamba hata pale tutakapopita na kuondoka, lakini bado kuna vizazi vinavyofuata nyuma yetu. Nasi tunasema asante kwa baraka hii uliyoiachilia, si kwa sababu ya wazazi peke yao, lakini imefanyika baraka kwa kanisa. Tunasema asante kwa upendo wako. Mtoto huyu ambaye amepangwa jina la Danieli, tunamkabidhi mbele ya madhabahu hii. Bwana, tunaomba jina hili lifuatane naye. Danieli yule aliyetupwa katika tundu la simba, ambao maadui walimfuata kwa namna ya ajabu, nao wakatamani kumwangamiza, lakini yupo Mungu ambaye ulimtetea ukamwepusha na vikwazo na mishale, ambayo alikataa kuabudu sanamu. Ibrahimu yule Daniel aliyekataa kumwabudu sanamu, na watu wa ajabu wakaenda kumshtaki. Bwana, tunamleta mtoto huyu akawe Mungu wetu, akawe Mungu wake. Bwana, ukamsimamie tangu sasa na hata milele, ukaonekane juu ya maisha yake, ukamfunike kwa damu yako. Wewe Mungu ulimtetea Daniel katika tundu la simba. Wewe Mungu uliyemtumia malaika wawili kushoto na kulia, tunaomba malaika hao Bwana wakashuke juu ya mtoto huyu, wakamlinde mchana na usiku. Kila mbinu mbaya za kichawi, kila mbinu mbaya za manuizi, kila mbinu mbaya za ukoo tunazipiga na kuzikataa juu yake katika jina la Yesu Kristo. Tunamfanya mtoto huyu akawe baraka kwa wazazi wake, akawe baraka kwa kanisa. Tunamkabidhi mbele zako Bwana. Tunaamini kwamba jina alilopewa limetoka kwako na jina lake liambatane naye, akawe Danieli wa kweli yule tunayemtambua na kumjua, akawe Danieli wa kweli yule atakayekataa kuabudu miungu mingine, akawe Danieli wa kweli yule atakayekataa kuabudu miungu ya babu zake, akawe Danieli wa kweli yule atakayekataa kusujudu sanamu. Bwana, tunamkabidhi mbele zako. Mungu wa madhabahu hii akawe Mungu wake katika jina la Yesu Kristo. Tunaamini kwamba Mungu utakwenda kumbariki. Saidia wazazi wake wakamlee katika maadili mema ambayo hatoyaacha hata atakapokuwa mzee. Bwana, wasaidie wazazi wake wapate njia za kumtunza mtoto huyu, wamtunze kimwili, wamtunze kiroho. Wasaidie Bwana kusiwe na mafarakano kati yao, maana mafarakano yatakapoinuka mtoto huyu atakosa afya, mtoto huyu atakosa matunzo mazuri. Tunaenda kutangaza amani ndani ya ndoa yao katika jina la Yesu Kristo, ili kwamba wakapate baraka za kuingia na kutoka, baraka za mwili na baraka za roho zikakae juu yao, ili kwamba wakaweze kumtunza mtoto huyu katika jina lako Yesu. Tunaamini kwamba umekwenda kutusikia na tunamkabidhi mtoto huyu mbele zako kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza muda, naona muda umeenda. Sasa tunaenda kwenye matangazo yetu, na tangazo letu la kwanza, Yesu ni Bwana. Ya, nendeni na mumlee mtoto huyo katika njia ipasayo mpaka atakapokuwa mzee. Tangazo letu la pili, ibada zinaendelea. Kesho ni akina mama. Akina mama tupo. Kesho ni akina mama. Na kama nilivyosema siku ile, akina mama najua Monday hamkuniona. Kasema mwalimu alienda wapi?
Sasa niliwaambia kwamba pale ambapo nitahitajika inabidi mwe mnaniambia, sawa? Ya, lakini muda mwingine nakuwa nawaacha kwanza niyatafune huku akina mama mnajua nini kinachoendelea. Kwa hiyo nitakapokuwa nahitajika niambie, kwa sababu siwezi kuwa kila siku Monday inakuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.